Aje ni vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zuhura aka Zuchu, mwanadada mlimbwende kabisa huyu, kupitia ukurasa wake wa Snapchat amekuja na kumwandikia ujumbe mtamu, ujumbe mzuri sana kipenzi chake Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga za Tandale. Ujumbe huo bana umewashtua watu wengi. Zuhura baada tu ya kumwandikia kipenzi chake. Zuhura amekuwa akifanya mambo mengi amekuwa wakifanya mambo mengi yeye na Diamond kudhihirisha kuwa wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Lakini Zuhura bana ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Snapchat akimwandikia kipenzi chake. Amesema hivi: Dear future husband, dear future husband, najua huko ulipo una matarajio makubwa sana juu ya mwonekano wangu. Najua huko uliko una matarajio makubwa sana juu ya mwonekano wangu, ila naomba nikuondolee tarajio moja. Ila ninaomba nikuondolee tarajio moja. Sina tako mpenzi. Oh, sina nini Zuhura we Zuchu bana alizungumza kuwa Diamond hakupenda makalio, alipenda kifua chake. Leo anakuja kutuambia hana tako mpenzi, amondolee matarajio hayo. Du, Zuhura anatuchanganya sana, waungwana tunachanganyikiwa kisa Zuchu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu, akamalizia kwa emoji safi kabisa za kucheka. Tunaelekea mwisho wa mwezi huu Januari hii, lakini tunakaribisha mwezi wa makopakopa, mwezi wa wapendanao. Nadhani hizi ni jumbe kuashiria tumeukaribia mwezi wa wapendanao. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii wakiweka komenti zao za kutosha, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini baada tu ya kukusogezea moja ya ujumbe huo safi kabisa ambao Zuhura ameuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuandika komenti zao huku wengine wakijiuliza Zuhura ulituambia we mwenyewe imekuweje? Lakini huyu alikuja akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka akasema hivi: Mondi hapendi tako, Mondi hapendi tako. Alisema yeye mwenyewe anapenda sura, matarajio mengine hupenda sura. Akaweka emoji za kucheka, mfano Mo na wengine na kadhalika na kadhalika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: amekipenda kifua hajafuata makalio, amekipenda kifua hajafuata makalio. Lakini unasema hana nyonyo pia. Oh, mnasema hana nyonyo pia jamani. Oh, tako ndio nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kwani Asake na Zuchu ni wapenzi? Kwani Asake na Zuchu ni wapenzi? Sio mtu na bosi wake tu jamani? Kwani Asake na Zuchu ni wapenzi? Sio mtu na bosi wake tu. Zuhura umeanguka bafuni mpenzi. Zuhura umeanguka bafuni kipenzi, kipenzi changu. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema mbona kashayatengeneza hayo matako jamani. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema kwa nini mnapenda kuunganisha vitu na watu wasiohusika? Sasa Mondi kosa lake hapo ni lipi jamani? Diamond wetu huyu. Lakini tatuu hiyo jamani. Oh, tatuu hiyo jamani, tozo hiyo, tatuu hiyo jamani ka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, alisema ka aka kamchepuko bana, akamtagi Zuchu, akaika emoji za kucheka akasema shida ya wasanii wa swaga za pwani ndo kashenzi kabisa haka. Oh, wadau wameandika komenti zao, na wewe nakusiandika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.